Mawaziri wa mambo ya nje wa Ulaya wanatarajiwa kufanya mkutano kwa njia ya video leo Jumatatu kujadili namna ya kuiunga mkono Ukraine kabla ya mkutano wa rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin utakaofanyika siku ya Ijumaa huko Alaska nchini Marekani. Mkutano huo wa Ijumaa unatarajiwa kujadili masuala muhimu ya usalama na mgogoro wa Ukraine. Viongozi wa Ulaya wameendelea kushinikiza kushirikishwa kwa Ukraine katika mazungumzo hayo, wakisisitiza umuhimu wa uwakilishi wa Kiev. Afisa wa ikulu ya White House amesema Rais Trump hana pingamizi kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuhudhuria, ingawa maandalizi yanayoendelea yamelenga mkutano wa nchi mbili pekee kati ya Marekani na Urusi. Ukraine imeweka wazi msimamo wake kwamba hakuna makubaliano yoyote yatakayoweza kufikiwa bila ushirikishwaji wake wa moja kwa moja. Serikali ya Kiev inasisitiza kuwa mazungumzo yanayohusu mustakabali wa nchi hiyo hayapaswi kufanywa bila uwakilishi wa viongozi wake. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte amesema kuwa mkutano wa Ijumaa utakuwa kipimo cha kutathmini kiwango cha utayari wa Rais Putin kukomesha vita dhidi ya Ukraine. Viongozi wa Ulaya wanasema kuwa hatua itakayopatikana kwenye mkutano huo inaweza kuashiria mwelekeo mpya wa mazungumzo ya amani au kuendelea kwa mkwamo wa kidiplomasia.